Maafisa wa Vatican wameeleza kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amegundulika kuwa na nimonia kwenye mapafu yake yote mawili, jambo litakalochelewesha uponaji wake. Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 alilazwa hospitalini Ijumaa iliyopita baada ya kubainika kuwa na matatizo katika mfumo wake wa kupumua, ugonjwa ambao kitaalamu huitwa bronchitis. Jumapili iliyopita alishindwa kuendesha misa ya Jumapili Vatican kama ilivyo kawaida kwa kuwa bado alikuwa amelazwa, ambapo maelfu ya waumini wa kanisa hilo kubwa duniani waliungana kumwombea apone haraka. Jumatatu madaktari walitoa ripoti nyingine wakieleza kwamba alibainika kuwa na maambukizi mchanganyiko kwenye mfumo wake wa upumuaji. Ilipofika siku ya Jumanne usiku, taarifa ilitolewa kwamba amegundulika kuwa na nimonia kwenye mapafu yake yote mawili, taarifa ambayo imeamsha taharuki miongoni mwa waumini wa kanisa hilo. Ni dhahiri kwamba hatoruhusiwa kutoka hospitali mapema kama ilivyotarajiwa awali. Mishumaa na picha nyingi za Papa Francis zimekuwa kwenye sanamu ya Papa John Paul wa pili nje ya hospitali ya Augusto Gemelli Polyclinic jijini Roma ambako Papa Francis amelazwa, ambapo waumini wengi wameendelea kumwombea apate ahueni. Madaktari wamenukuliwa wakieleza kwamba ugonjwa wa nimonia kwenye mapafu huwa na madhara makubwa, lakini madhara huwa makubwa zaidi kwa mtu mwenye umri kama Papa Francis. Dr. Meredith Cormack, mkurugenzi wa magonjwa ya upumuaji katika hospitali ya Johns Hopkins University, amenukuliwa akisema kuwa nimonia ya mapafu huwa na madhara makubwa kwa watu wenye umri zaidi ya miaka 65. Kwa maana umri wa miaka 65 na kuendelea, nimonia ya mapafu huwa ina madhara makubwa mpaka kiasi kwamba pengine inaweza ikapelekea mtu kupoteza maisha kutokana na kupata ugonjwa huo ukiwa na umri ambao umeenda. Hivyo basi, Wakatoliki wengi wanamwombea Papa apone kwa haraka, na wewe unaweza ukamwombea Papa apone kwa haraka na majukumu yake mengine yaendelee. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na ugonjwa ambao unamsumbua Papa Francis.